Kisha hapa. Lakini Mheshimiwa Makonda ukiondoka, mkuu wa wilaya anatusikiliza vizuri, mkuu wa mkoa anatusikiliza vizuri, wanatoa maamuzi, lakini mkurugenzi ndio chachu ya migogoro, anagoma. Na mafisalizi wanafata, lakini kikubwa ni mkurugenzi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mfano mimi, ameamua nipimiwe maeneo yangu. Nimeenda kwa kamishna Dodoma, kaamua nipimiwe maeneo yangu, lakini mkurugenzi hataki. Mkuu wa idara kaamua watu waliopewa hati ndani ya eneo langu 8 wapewe maeneo mengine, lakini mkurugenzi alikataa. Nikaambiwa na jaji turudi tukae kikao, wawatoe wale watu wawape maeneo mengine. Mkurugenzi alikataa, anasema yeye amesoma sheria, anasimamia sheria na afati mambo ya siasa. Mheshimiwa, hata ukitusikiliza wanaobaki nani anatutekelezea? Hayupo wa kutusikiliza. Mkurugenzi ndo chanzo cha migogoro. Nimehangaika leo ni miaka 10. Leo miaka 10 nahangaika mimi na nina watoto nasomesha, nahangaika na kesi, nahangaika na nani? Nahangaika na kesi, nahangaika na suluhu. Naenda kwa mkuu wa wilaya, naenda kwa mkuu wa mkoa, naenda kwa waziri. Waziri mwezi uliopita katoa maelekezo, kawaambia huyu mama sio mvamizi, naomba mpe maeneo yake, na kama hayapo niambieni yamekwenda wapi. Mpaka leo ni mwezi umeisha, kimya, hakuna utekelezaji.
Aya, mkurugenzi yuko wapi? Simama hapo hapo. Aya mzee, mbona unalalamikiwa?
Mheshimiwa Mwenezi,
Naomba msikize.
Mheshimiwa Mwenezi, niseme yeye mwananchi ana haki ya kuongea, lakini kimsingi madai yake anayosema yapo kisheria. Hiyo ni eneo ambayo mzee Meza ameliongelea, ni eneo la umma, ni eneo la umma. Halmashauri ilipima viwanja ikatangaza, watu wakaomba. Na Mheshimiwa Mwenezi,
Aya, CCM oye. Naomba mkurugenzi hapa una muda gani? Sikize bwana. Nimemuuliza mkurugenzi.
ni miaka 8,
Kila mtu ana haki ya kusikilizwa. Tunaomba tumsikilize.
ni miaka 8, 8 kama before nataka kama mwanasheria.
Una miaka 8. Naam.
Kabla ya kurugenzi mwaka 2000 mpaka 2002 nilikuwa mwanasheria hapa. Nikazunguka tena nikaja 15
Mimi nimependa tu jinsi ulivyopiga gold. Yaani nimependa. Yaani wewe mambo yako yanavyoonekana kama maisha yako unapenda yawe hivyo. Maisha ya watu unaoongoza ungependa yaweje?
zaidi ya hapa.
Na kama maisha yako yako hivyo na wewe unapenda maisha yao yawe zaidi ya hivyo, wanavyoonekana wanafanana na wewe au wako zaidi yako?
Yes. Naomba kidogo nitoe maelezo.
Haya jamani, tuachieni, tutachukua hatua kwa nafasi yetu.